A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa nyingine ndugu wapenzi aliyotujalia Mwenyezi Mungu tukutane baada ya muda, tukumbushane yaliyokuwa mema, tuyashike na tuyaache yaliyokuwa mabaya. Tusafishe nyoyo zetu na akili zetu kwa kutengeza maisha yetu ya duniani leo na maisha tunayoyaendea ya akhera yaliyokuwa hayana walakin wala hayana labda. Tutafika tu akhera, lakini tufikia wapi? Tufika vipi? Tunamlekea vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo mada leo nataka tuzungumze, tukumbushane vipi unaishi maisha yako hapa duniani. Tunaishi maisha tuliyopewa na Allah kwa muda aliotupa yeye, aliotuwekea yeye, si kwa uhodari wetu wala kwa hisabu zetu. Kila mmoja wetu keshaandikiwa umri wake duniani, ataishi miaka mingapi na ataishi vipi, kwa kupata wapi riziki. Lakini kuna mambo ambayo tumefundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake na alotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi tuishi kwenye dunia kama hii. Dunia kubwa, dunia ina mengi, dunia ni madrasa, ina walimu wake. Wewe nyumbani kwako unafundishwa, unaambiwa, unakatazwa, unaelekezwa. Basi na duniani hivyo hivyo, kuna wengi watakao kukufundisha na kukuelekeza na kukwambia. Lakini tena Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuacha hivi hivi, katupa akili tuzitumie kwa yale tutakayoyakuta duniani. Mwanadamu kapewa fursa ya kuishi. Wengi hawakupewa, labda waliondoka ni wachanga, walikufa ndani ya matumbo, waliishi siku mbili tatu, waliishi miaka miwili mitatu, ambao umri ule kabla mtu hajabaligh hahesabiwi dhambi wala thawabu. Lakini wako walioishi mpaka miaka mingi sana. Kwa hivyo kila mmoja akapewa fursa ya kuishi, na kila kilichoumbwa, sio tu binadamu, fursa ya kuishi duniani, lakini sio unavyopenda wewe na mimi. Haiwezekani wewe uishi unavyotaka wewe, mimi niishi ninavyotaka mimi na mwingine la. Kuna sharia, kuna mwelekezo, kuna mambo tufanye, mambo tusifanye, kuna vitu tushike, vingine tusivishike. Kwa hivyo kuna mwendo wake. Tunaishi kwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufunza. Kusema au kudhani umeamin ukasema mimi nimeamin, la, sio tu kwa maneno au kiakili tu ukasema mimi nimeamin, lakini kuna vitendo pia. Vitendo hivyo vifuatane na hiyo imani yetu. Allah aliposema Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake Surat Al-Fussilat aya ya 30 kwenda mbele, anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wale watakaosema, wakasema nini? Innal ladhina qalu, wanaosema rabbuna Allah, mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakakaa sawa. Kustaqim ni kukaa kwenye njia ya haki, ni kufanya yaliyokuwa ya haki. Usiwe na batil, usiwe na dhulma, usiwe na mabaya. Huwezi kupenda kufanya mabaya na mazuri ukayatia kwenye kapu moja. Basi hao tatanazzalu alaihimul malaika, wanawashukia malaika. Malaika pia wako na sisi, wanatufata kuitikia dua zetu, kutuhifadhi. Sasa tukiwa na Allah kweli tumestaqim, Allah na majeshi yake anatuletea wenye kutusaidia, wenye kutulinda, wenye kutufundisha, wenye kutufanyia mengi.
Na malaika pia wanamshukia mtu mpaka taimu ya kufa. We uliishi vizuri, basi wanakushukia malaika wema. Wanakwambia nini? Ala tahzanu, usihuzunike kwa ulivyoviacha, kwa ulivyo umechuma vingi umeviacha. Umezaa watoto wengi umewaacha. Usihuzunike. La tahzanu wala takhafu, usiogope. La takhafu wala tahzanu, usiogope kule unakokwenda unaonyeshwa picha yako, kwa sababu uliishi vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila zuri ukalifanya na kila baya ukaliepuka, na si kwa peke yako, lakini ukavuta na wenzako. Kwa hivyo anakuambia usihofu, usiogope, unakokwenda ni kule kuzuri. Wala tahzanu, usihuzunike. Wabashiru biljanna, unapewa bishara njema. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa sakarati almaut, mwanadamu anaonyeshwa maqaada yake, destination yake, mahala anapofikia. Kwa hivyo we hautahuzunika ukiona ile nafasi unayokwenda, hii ulioiacha utakuwa hata huitaki tena, na ulikuwa ukiipenda pia. Aya zinaendelea, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Tulikuwa tunayatamani mengi, sasa hivi ukisoma Qur'an unaambiwa waja wa peponi wana hivi, wana hivi, wana hivi, waja wema wana hivi, Allah katuandalia hivi na hivi. Tunazitamani hizo neema. Kwa hivyo umefika wakati utaondoka duniani na utapewa bishara njema tena hapo, na utakwenda utayaona yote. Lakini tuishi kwa imani ya kweli yenye vitendo. Man amana wa amila salihat, haiwi imani peke yake. Basi je, tumo humo katika hao, hiyo grupu iliyosema Rabbuna Allah thumma istaqamu? Tukasema Allah ni Mola wetu, au tunasema tu Allah katuumba, Allah katupa, Allah katuruzuku, Allah katutibu, lakini amri nyingine tunazikwendea kinyume. Mambo mengine tunasema haya magumu, haya mazito. Haiwezekani. Tuingie kwenye Uislamu kafa wazima wazima, tuache kila kitu kibaya nje. Basi suala la kujiuliza leo, tuko hapa duniani mimi na wewe, ni kuwa tumo kwenye hii grupu iliyotajwa, iliyosifiwa, itakayoteremkiwa na malaika wema mpaka dakika ya mwisho ya safari. Inshallah tumo ya Rabbi. Maisha ya dunia, ndugu wapenzi, yana mwisho, na kila kilichoumbwa pia kina mwisho, lakini akhira ni ya milele. Wapenda ukawe upande gani huko? Maana kuna njia mbili huko pia. Kama hapa kuna mazuri na mabaya, kule kuna njia mbili, njia nzuri, njia mbaya. Njia nzuri Jannatul Firdaus inshallah kwa sote, na njia mbaya ni kule ambako hatukutaki. Tunauogopa moto, tukisikia au usizungumze habari za moto, lakini tunaufuata moto duniani kwa kufanya yale tuliyokatazwa. Sasa unapenda upande gani ukakae huko? Amua hii leo, usiseme baadaye, usiseme kesho, usiseme mwakani, usiseme ngoja nende nikahiji, ngoja nende umra. Kwa dhambi tulizozifanya, toba yetu iko hapa ndani ya nyumba zetu, toba iko ndani ya nafsi zetu, tunayo wenyewe toba tumeibeba ndani ya nafsi zetu. Kwa hivyo amua leo ubadilike hivi sasa hivi, sio kesho. Kama umefahamu hizo aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala na unafahamu unaambiwa nini, tubadilike leo hivi sasa, maana hii sasa mpaka halafu tena hatujijui kama tutakuwa hai. Ikiwa utashikilia mabaya utakwisha kwenye mabaya. Maisha pia ya duniani yamefungamana na nini? Na kusameheana. Unataka kwenda kuishi vizuri, unataka malaika wema wakushukia wakati wa kuondoka duniani, huku hutaki kusamehe waliokukosea. Imefungamana na furaha zetu. Unafanya furaha kwa njia ya kumkera Allah, hapo hujafanya kitu, unaharibu amali zako nzuri ikiwa unazo. Kwenye misiba tuwe wenye kusubiri na kukubali msiba wa aina yoyote. Sisemi tu msiba wa kufiwa, kuna misiba kila aina. Kuna misiba ya maradhi, kuna misiba ya kuharibikiwa, kuna misiba mingi. Kwa hivyo kwenye misiba tuwe wale wenye kumkumbuka Allah kwanza, na tuwe wenye subra ya hali ya juu. Kwenye malezi ya watoto wetu pia inaingia kwenye wale thumma stakamu, wakashika njia ya sawa, wakalea watoto kwa njia ya sawa, sio kulea kizunguzungu na kinini. Kufungamana na arham zetu. Unataka maisha mazuri duniani na kesho akhera. Duniani leo fungamana na arhamu ambao ni ndugu zako, na hata waliokuwa si ndugu zako unawahitajia leo na kesho akhera pia tutakwenda kuwa pamoja, madhali tuliishi vizuri pamoja. Kwa hivyo tusikate arham zetu, tusikate udugu, hata urafiki na ujamaa tusiukate, hata ujirani tusiukate, na mengi mengine, kazini, nyumbani, sokoni, njiani, tuwe ni wale wenye kufanya mambo yanayomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe majabari, tusiwe wajeuri. Kama unamiliki chochote, lakini usione kama ni chako cha milele, kesho kitakuwa si chako tena. Wala hatutaki tu mazuri ya dunia, la, maana kwenye Qur'ani kuna aya na ni dua, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii ni dua kubwa sana na ni aya kubwa sana. Kwa hivyo hatutaki tu mazuri ya duniani yatakwisha, halafu uenda wapi? Itumikie akhira yako kama vile unavyoitumikia dunia yako. Bali lazima tufikirie na maisha ya baadaye, maana tutaondoka. Kuna maisha ya baadaye aina aina. Kwanza ni kaburini, ufikirie ni kaburi la aina gani wataka kwenda kulala. Liwe shimo tu katika mashimo au liwe bustani katika mabustani ya peponi. Kwa hivyo ikiwa lataka liwe bustani, hakuna bustani inayotupwa hivi haitizamwi alafu ukaiona inapendeza. Bustani ya duniani ya nyumbani kwako ndogo hapo ukiacha, na hivi sasa ili joto, miti yote unaikuta imekauka, imekufa. Lakini ikiwa utaitiatia maji, uichambue chambue michanga, uisaidie saidie kidogo, inabakia, na hali ya hewa ikiwa nzuri, bustani linapendeza. Kwa hivyo kaburi pia lataka jengwa, lataka tengenezwa ili likawe bustani nzuri. Hujui ni muda gani utalala kaburini. Wenzetu wamelala, sio walokufa jana, walokufa makarne na makarne tokea dunia iumbwe, toka Nabii Adam alayhi salam na watoto wake na watu wake wako kaburini wamelala, hakuna aliingia peponi wala wapi. Kuna neema za kaburi, kuna adhabu za kaburi. Utakapofufuliwa pia ni marhala ingine ambayo wataka ufufuliwe una nuru. Maana tutaamshwa sote kwenye makaburi, tutatoka, lakini watatoka watu wenye nuru, ina la'la, nuru, nuru, nuru. Nuru hii waliipata wapi? Ni duniani, waliishi kwa nuru, kwa kufuata amri za Allah, wakapata mapenzi yake, wakapata nuru yake, wakapata rehma zake. Walioishi na Qur'ani sio tu kuibeba na kuzunguka nayo, sio tu kuihifadhi na kuiweka juu ya bao, lakini waliokuwa kitabu cha Qur'ani ni maisha yao, kubwa na dogo wanalifuata, madogo wanayafanya hata yale mazuri na madogo hata yale mabaya pia wanaacha, wasemi hili dogo la. Kwa hivyo unakufa na nuru ile ambayo ya duniani ulikuwa nayo, unakwenda nayo kaburini mwako, inabakia ni nuru mpaka ukifufuliwa unatoka na nuru yako, ina lala, inang'ara kushinda spotlight. Tuifikirie hiyo nuru leo tunayo, tuienzi Qur'ani na tuifanyie kazi, tujue haya ni maisha yetu. Utakapofikia huko mbele kwenye mahakama, pia ni mahala pa kufikiria. Unataka hisaban yasira. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuhisabu hisaban yasira, ni hisabu ya mbio mbio, maana mazuri ni mengi na yale mabaya Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim atatusamehe, na uwezo huo ni yeye peke yake. Kwa hivyo ikiwa wataka hisaban yasira, usisimame kisimamo kilichokuwa hakijulikani ni cha muda gani. Basi leo tutengeze hisaban yasira hapa duniani kwa kufanya mengi mazuri, na kila tukikosa tutubu, kila tukikosa tutubu, turudi kwa Allah na Allah anatupokea. Linalotakiwa hapa ni kutumia akili. Akili tunazo, lakini mwenye kuitumia akili yake ndipo atakapofikiria hili zuri na hili baya, hili nifanye, hili nisifanye, hili la mridhi Allah na hili la ridhi binadamu. La, chagua lenye kumridhi Allah, na we utaridhika na watu wataridhika. Ni kutumia akili ili ufahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayokuambia. Maana Qur'ani tunaisoma ili tuifahamu, lazima tuwe na makini na zile aya zinatuambia nini. Allah anatusemesha sisi tunaposoma Qur'ani, Allah anatusemesha tunapoingia kusali, sisi tunapewa fursa ya kumsemesha Allah. Unaona Uislamu ulivyokuwa mtamu na mzuri, hautunyimi hata kuzungumza na Mola wetu. Leo kwa mfalme huwezi kwenda, leo meneja wako kazini huwezi kumuona kama hujafanya appointment. Hata saa nyingine mwenzako unataka kumtembelea, lakini mpaka umuulize nije au nsije, umelala upo au haupo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala saa yote yuko, na kuna time anataka haswa, basi anatuita anaposema Allahu Akbar, muadhini anaadhini, ni kuwa tunaitwa tuende, kila kitu ni kidogo, Allah ndiye mkubwa, twende tukazungumze na Allah. Hiyo ni fursa tumepewa sisi Waislamu. Lakini wangapi wanaodharau sala? Kama vile unavyofahamu maneno ya wapenzi wako duniani, tunazijua njia za kwenda, basi tuijue Qur'ani inatupeleka wapi isipokuwa kuzuri. Qur'ani inatuelekeza mwendo. Kwa hivyo ukitaka kwenda dukani, kazini, hospitali, kwa rafiki, harusini, misibani, unajua njia gani ya kupita. Hautaki kwenda north, wewe ukashika south. Kule unakokwenda kuko north, utafuata north. Ukienda south hautafika. Sasa leo duniani ikiwa tunataka kuingia peponi, tufuate njia inayokwenda peponi, tufanye vitendo vinavyotupeleka peponi ili tufike kule tunakokwenda. We hautafika kama una safari kwenda north, we ukapita south, hautafika maisha yako. Basi njia bora ya kuifahamu ni njia aliyotueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuifuate. Asema hadha sirati fattabi'uha wala tattabi'u subula, msishike zile njia nyingine nyingine za shetani, za marafiki. Fulani kaniambia, rafiki yangu kaniambia, sijui nani hata mzazi wako akikwambia, uliza hii njia yanipeleka wapi? Afanya hivi, hili ninaloambiwa kufanya lina faida gani mwisho, na tija yake nini? Usifuate tu holela holela, haiwi. Utakwenda kesho utamlaumu, atakuruka. Tufuate njia inayotupeleka peponi kutoka hapa duniani. Kwa hivyo wala usiogope kuanguka na kukosa au kuteleza kubaya. Hii kawaida binadamu, hatuko perfect. Alkamal huwa Allah, lakini sisi tutakosa, tutaanguka kwenye mushkila, tutafanya baya, lakini utakaa pale au utaongeza jengine? Unaamka, unashtuka, unatubu, unaiacha ile dhambi, unatafuta kheri, unazidisha. Jiinue na ufanye tauba tena, uendelee kwenye mazuri, uzidishe mazuri. Allah Ghafuru Rahim la. Kwa hivyo hatutusamehe ikiwa sisi haturudi kwake, tutashikilia machafu tuna mabaya. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa bishara njema aliposema, kul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia waambie waliozikosea nafsi zao wasikate tamaa kwangu, mimi ndiye ninaisamehe, waje nitawasamehe. Hakusema aliyezini tu, alielewa tu, aliyekosa sala tu, sijui aliyekosa nini tu. Umekosa, rudi kwa Allah. Swala ngapi umezikosa na kwa nini? Basi anza kuswali, anza kuswali. Swala ndio inayotukataza machafu na mabaya. Hujafunga Ramadhani ngapi? Anza kulipa mpaka roho yako iwe imekinai kuwa umelipa, umefunga, lakini umefanya ubaya, rudi kwa Allah. Binadamu hatusameheani, hatutaki hizo story, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasikate tamaa waja wangu, wamekosa warudi kwangu, mi niko tayari, nitawasamehe. Na tena anakusamehe si tu, anakupenda zaidi na anakupa mengi mazuri, na yale mabaya anayafuta kabisa. Nani anayeweza kukufanyia hayo ila Allah peke yake? Ndugu yako, mamako, babako, mpenzi wako, mume wako, mke wako, hata mwanao anakataa kukusamehe, lakini Allah hajakataa kumsamehe mtu. Anawapenda aslan wenye kurudi kwake. Kumbuka sala na Qur'ani sana. Vitu hivi Ndivyo vinavyotuweka sawa na kutulinda na kutuongoza njia ya sawa. Ikiwa Qur'ani utaisoma na utaifahamu, ifanyie kazi. Na swala zetu ziwe swala zile ambazo Allah atakuwa radhi nazo, sio kuondoa wasiwasi, sio parapara parapara ushaswali dakika 2. Ichunge swala yako kwa mavazi masafi, mahala pasafi. Usali ujue uko meeting na Allah Subhanahu wa Ta'ala, una haraka ya nini? Mbona ukienda kukutana na rafiki zako hukai dakika 5, unakaa masaa na masaa. Ukikaa kutizama TV unakaa masaa na masaa. Kisimu chetu hichi tunakipotezea hours and hours. Ukisha hii unaona hii, ukisha hii unaona hii, lakini leo unaingia kuswali, unaingia kuswali haraka haraka, na wewe huko unazungumza na Mola wako. La. Adhkari pia ni duka la dawa, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adhkari ni duka la dawa, ni pharmacy, ni saidalia. Kila maradhi ulionayo ingia kwenye adhkari, mdomo wako uroanishe kwa adhkari za kila aina ziko. Dhikr kubwa ni Qur'ani, lakini kuna na adhkari nyingi. Istighfar kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi inatufanyia mengi mengi mazuri. Kwa hivyo ni duka la dawa kwa maradhi yote tulionayo, dhiki zote, huzuni zote, hata nafsi chafu pia nayo inasafika kwa adhkar. Tuzidishe adhkar na istighfar kwa sana. Hata kama ulikuwa una machuki, mahasira, sijui manini, huna mudi, huna mazaji, sijui huna madude gani, adhkari inakusaidia, inakurudisha chini na unakuwa mtu mwema, mpaka sura yako inakuwa laini, inakuwa nzuri. Lakini ukiwa na mahasira, sura inatisha, inazeeka, we mwenyewe unaonekana kama sijui jambazi gani. Kwa sababu nini? Roho chafu. Nyumba zetu pia ziwe na mazingira ya Kiislamu, maana hizi nyumba za duniani zinaonekana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, usifikiri hazijulikani. Mi sijui nyumbani kwako ndani kuko vipi, wala kuna nini, wala kufanyika nini, wala we haujui kwangu, lakini Allah anazijua nyumba zetu. Kwa hivyo tuziache ziwe nyumba za Kiislamu ambao wataingia malaika, na Allah pia atatuona na atatupa rehma zake. Tusichange mambo ya watu ndani ya nyumba zetu. Unachotazama kwenye TV yako na simu yako unakijua wewe, mi sikijui. Ni halali wala ni haramu, ni faida wala ni hasara. Usipoteze wakati wako kutazama vitu ambavyo ni hasara. Kumbuka Allah anakuona, Al-Basir. Unapozungumza, zungumza maneno yanayomfurahisha Allah, usimfurahishe Ibilisi. Inna Allaha sami' huwa samiu al-alim, yeye anajua, anasikia. Kwa hivyo hofu yetu kwa haya maisha ya dunia iwe ni hofu ya Allah ambayo asituone kwenye mabaya. Tumwogope Allah asituone kwenye ardhi yake tunafanya uchafu, wala atusameh na dhambi zetu, maana tutatubu. Atupe rehma zake, maana hatuingii peponi kwa sababu tumefanya sana mambo mazuri. Tumejenga misikiti mingi na visima vingi, tumekwenda haji mara 20, tumekwenda umra mara milioni. Kwa rehma za Allah, birahmatillah. Kwa hivyo rehma tuzitafute leo, hazitafutwi kule. Kule ukishafika wewe kila kitu ready, mabegi yafunguliwa tu. Ni kama uliosafiri umefika kule destination yako, we hauanzi tena kupack, una unpack, unatoa manguo unayaweka vizuri, mazawadi unapeana. Kwa hivyo tukifika kule ni kufungua mabegi, sio tena kuanza kupeki. Rehma za Allah tuzitafute hapa tulipo sasa hivi, tuwe nazo nyingi. Toa maradhi yaliyomo moyoni kama kweli unataka kuishi duniani vizuri kwa raha, ili upate raha wewe, upumzike na wapumzike watu. Tunayajua maradhi ya moyo, amradhi alqulub, chuki, wivu, hasad, ushirikina, sijui mimi simpendi, sijui mimi simtaki. Yote haya ni maradhi ya moyo, yatoe. Chuki na huzuni zinakuharibia maisha yako, raha zako, wala huwezi kuhisi neema za duniani alizokupa Allah ukiwa na chuki nyingi na hasira. Kila mtu wewe unamchukia, aliyekukosea hutaki kumsamehe. Mimi sitaki hata kumuona, sitaki hata kumsikia, asije na mimi nisije, asinizike nisimzike. Ya nini yote haya? Ya nini yote haya? Nyoyo zinachafuka, maisha yanaharibika, hupati ladha, ladha ya maisha ya dunia huipati, huipati.
Ulipokuja duniani hukuwa na dhiki hizo wala maradhi hayo wala huzuni hizo wala ugomvi huo, hukuwa nazo. Ulianza lini? Jiulize, yalianza lini mambo haya? Haya maradhi yaliingia lini ndani ya hiyo nafsi mpaka ikachafuka nafsi ikawa nyeusi kama abaya? Tena siku hizi bado maabaya yako ya rangi, tena rangi nzuri nzuri za kupendeza, lakini nafsi yenye chuki na hasira na ugomvi na mambo mengi na ushirikina inakuwa nyeusi kama lile abaya jeusi. Hata likiwa na uchafu we hulioni, maanake ni jeusi. Kwa hivyo na we nafsi yako wala haioni kitu wala haionekani na mtu. Hukuwa na roho chafu ulipokuja, ulikuwa huna ushirikina wala hasad. Lini yalianza haya mambo? Yatowe, yatupe. Yote hayo yanakuharibia faida ya maisha ya duniani na akhera. Umeletwa hapa kuishi, kutafuta, kuchuma. Wewe unakaa unakasirika kila siku tu. Unapopata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha yanakuwa na utamu, na akhera ni raha za milele utakazokwenda kuziona, ndugu mpenzi. Kwani unazikataa raha hizo zinazotungoja kwa kuharibu maisha yako ya dunia? Hapa ni madrasa. Madrasa tuliingia tukasoma, mwisho wa mwaka tukapewa natija yetu. Baada ya miaka 12 ukafanya mtihani mkubwa, ukapata natija nzuri, ukaenda zako university, ukaendelea kusoma, ukapasi vizuri, ukapata kazi nzuri. Leo si umefurahi? Basi na akhera hivyo hivyo. Hii madrasa ya dunia kwa ajili ya akhera. Tusome tupate natija nzuri, tupate certificate nzuri, tukapate maskani mazuri Firdausil A'la ya Rabbi. Dunia unajenga maisha yako kwa kazi unazozifanya. Umejenga we majumba, una mashamba, una mambo mengi, umefanya khairati nyingi, utaziacha. Lakini nyingine zitakuwa faida kwako, nyingine hasara kwako. Maana nini? Labda ulichanga na mabaya, labda zitatumika vibaya, hukuwafunza watoto wako ilmu wale uliowaachia hayo mali. Ulikusanya tu na waekea wanangu na waekea wanangu, lakini hukuwafunza ilmu, hukuwafunza dini ni vipi. Wakaja kufanya maisrafu, kutumia ile mali iliyokuwa yako lakini si yako tena. Kwa hivyo tujue nini tunataka kuacha duniani. Ishi maisha ili uache alama nzuri walizoziacha waja wema waliokuwa duniani. Dunia yao ilikuwa ni njia ya peponi. Leo tunawakumbuka wengi wengi katika masahaba, sahabiyat, manabii, watu wema wengi, na hata katika watu wetu waliofanya kheri tunawakumbuka kwa kheri, tunawaombea dua, na waliofanya mabaya hatuwaapizi. Lakini unasikitika kwa mtu kafanya mabaya na kafundisha watu mabaya, kaacha mabaya. Kwa hivyo tujue nini tunataka kuacha. Waja wema walikuwa wakifuata njia ya pepo hapa hapa duniani, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljanna huna, pepo iko hapa. Aliokuwa hakuingia pepo ya duniani na pepo ya kesho hatoiona, kwa sababu dunia Mwenyezi Mungu kaipamba, lakini tusiichafue. Tunafanya ufisadi leo, tunafanya maisrafu leo. Wengi wana vingi duniani, lakini akhera wameisahau. Hata kwa watoto wao, kwa wake zao. Kuna watu leo ni wasomi, wanafanya khairat, lakini wameachia watoto wao, wameiacha kamba hiyo inakwenda na dunia. Wake zao wanafanya mambo ya ajabu ajabu, vituko vitupu wanawake wanafanya, na saa ingine mume wake ni shekhe, ni imamu, ni mwalimu, ni mtu anaheshimika, lakini ukija ukimwona mke wake na mabanati wake na shababu wake wanavyofanya visa, hata hukubali kama hawa ni wao, kwa sababu amewasahau kuwaongoza na kuwasaidia na wao waongoke. Tujaribu tufanye, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lakini kazi zetu tumezifanya, tumelea inavyotakikana, tumefundisha, tumekataza, maana yote anayajua Allah. Kama uliyafanya kisha mtoto akapotea tena, pale si masulia yako wala si jukumu lako. Nabii Nuh mtoto wake alipotea, akatokomezwa kwenye maji, akagharikishwa, lakini hakujua. Huwezi kumjua mtoto tena kishaanza kuingia duniani nini anafanya. Kwa hivyo sende ikawa hasara kesho, kwa kuwa Uliitumia dunia yako vibaya, ukaishi unavyotaka wewe, ukakusanya unavyovitaka wewe, mradi mimi niwe na nyumba, niwe na gari, niwe na hivi, na kumbe vyote vya haramu na vyote havimridhi Allah. Allah hayuko furaha na wewe, ukakosa kila kitu. Mwenyezi Mungu atuhidi, atunusuru, atulinde, atuongoze ya Rabbi kwenye njia yake iliyonyoka ya Rabbi, kutoka hapa mpaka Firdausil Ala kwa sote ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.